Timu wenzako wanachukua pointi wanaweka kabatini. Simba wanajenga timu wanachukua pointi wanaweka kabatini. Mwisho wa picha unakuja kukumbuka shuka siku kushakucha tunaenda kutafuta hela, wewe ndio unalala. Ndio kila lasi anaweza kusajiliwa Simba. Simba tuna watu wa kuangalia jicho la mwewe. Sisi tuna scout. Hatuokotagi ovyo wachezaji. Hapa katikati walipita wauni fulani. Walikuwa wakienda wakipointi kitu, wanapiga simu tu. Maeneo fulani hivi, watu wanaenda wanamchukua yule mtu. Lakini sasa hivi hizo simu hakuna, simu zote zimezimwa pale Minara Msimbazi pale hamna. Wanasema wao tunataka bilioni 2. Mzinze ana thamani ya bilioni 2.
Mtazamaji wa Global TV, leo nimetembelea ABC nyuma ya Tazara, huku nimekuja kuzungumza na mashabiki wa soka wa Tanzania waweze kuzungumza mawili matatu kuhusiana na mchezo wa Vital'O na Yanga, lakini pia kutathmini ligi yetu kama ambavyo imeanza, ambapo Simba hapo kileleni wanapigwa na upepo mkali sana pale, ambapo Yanga kesho nao wanaingia kibaruani kwenye mechi yao ya kwanza na Kagera Sugar. Imekaaje, ikoje? Kaa na mimi, naitwa Gabi Mtanzania, nyuma ya kamera naitwa Zakaria. Sasa twende pamoja. Manara Junior,
Ya habari za majukumu.
mambo vipi?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu, bweri wa afya. Fika siku ya leo hapa mtaani kwetu bwana Gabi Mtanzania. Ni viunga vako miaka mingi sana unanifahamu nikiwa mazingira haya. Hapa wanafahamika kama Manara, lakini Manara alikuwa msemaji wa Simba. Na pia sasa hivi kaenda upande wa pili, lakini wa jina wangu. Kwa hiyo ndio jina maarufu kwa wazee, vijana, wote wananifahamu mtaa huu kwa jina hilo. Ukija kwa jina lingine hapa inawezekana ukala nyoya ukanikosa. Sababu hapa watu ambao wanaita jina langu mimi wako wengi. Kwa hiyo ndio maana nikatumiwa hilo jina kuitwa kwa umaarufu wangu wa mpira, na sasa umedhihirika mpaka leo hii Gabi Mtanzania unafika hapa ukiwa na Global TV, wakati mimi nakufahamu ukiwa kabla huko kwenye Global. Kwa hiyo ni jambo kubwa, lakini jina maarufu kwa sasa hivi mitandaoni natumia jina la ukoo wangu Mnandi JR, mfalme wa nyika. Karibu sana.
Mnandi JR mfalme wa nyika ndio nazungumza naye leo pande za nyumbani kwao kabisa. Leo nataka twende moja kwa moja kwa kuwa ni shabiki wa Simba kindakindaki, na tumeona mchezaji wa Simba Clatous Chota Chama akitoka kwenye kikosi cha Simba na kuhamia kwa watani wenu kwa maana ya Yanga. Amechukua mkataba wa mwaka mmoja na tayari amecheza mechi mbili za kimataifa na ameonyesha jinsi gani ameipa thamani timu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Unazungumziaje performance ya Chama
Chama ni mchezaji wa kawaida sana kule alipo. Alikuwa na thamani kubwa alipokuwa Simba Sports Club, kwa sababu Chama ubora wake sio kwamba umeisha. Chama ubora wake bado uko pale pale, lakini Chama password zake zote ziko Simba Sports Club katika bara la Afrika, sio Tanzania tu. Yaani password zake zote ziko Simba Sports Club. Kwa hiyo kule alikokwenda, maana kule password hazionekani. Kule kaingia kwenye virusi wale virus.
kwenye mechi mbili za awali kabisa? Vital'O wakiwakaribisha Yanga, Yanga wanapata goli 4-0. Yanga wakiwakaribisha Vital'O, Yanga wanapata goli 6, na katika magoli hayo yote 6 Chama ameasisti, ana assist 5 na goli 1, ambapo mchezaji wa Yanga yoyote hajafikia hizo hesabu. Unamzungumziaje kwenye performance ya mechi mbili za kimataifa?
Bado nimesema tu kwamba kumbe alikokwenda ni sehemu ya kawaida, yani ni sehemu ya mwisho wa maisha yake kwenye mpira. Sababu hao nawazungumzia, mimi nasema tu kwa sisi Wazaramo tunasema ugali wa muogo na kisamvu. Yaani mtu na shangazi yake waliokutana, kwa sababu unaponizungumzia home and away, hiyo ni sawa sawa na sisi hapa. Wote tuko Kariakoo, mimi niko pale, yeye yuko Jangwani, mimi niko Msimbazi, yani mitaa tu. Lakini wote tuko wapi? Tuko Dar es Salaam au tuko kanda mmoja ule na kata moja. Kwa hiyo kasoro maeneo tu, wewe uko pale, mimi niko hapa. Ndio maana tukikutana Benjamin Mkapa tunakuwa mimi mwenyeji, wewe mgeni kwa namba tu. Lakini wote tuko wapi? Tuko hapa hapa. Na ndio maana imeitwa dabi, ni maana watu ambao wanatoka mji mmoja. Na maana watu walikutana pale Chamazi, mimi nasema ni dabi ile. Ni watu ambao wanakaa sehemu moja. Wote wanakaa pale pale Jangwani. Mmoja anakaa kabisa kwenye bwawa kule chini, mmoja anakaa hapa juu kwenye lile gorofa liko kwa lile dampo. Kwa hiyo wale siwezi kukaa na nikamuona Chama ubora wake. Ungeniuliza Chama wakati anatoa assist mechi na Oloya yeye anapigwa goli 7. Ali assist 2 na alifunga. Alihusika karibia kwenye magoli 4. Hivi huyo unaweza kumzungumza kwa sababu ameenda kutengeneza kazi kubwa kwenye makundi ya klabu bingwa afu mashindano makubwa, afu watu ambao wamehusika kutengeneza assist na kufunga ni timu kubwa barani Afrika. Oloya ni timu kutoka Guinea. Guinea ni taifa kubwa kwenye mpira. Kwa hiyo hapo ningempa credit, lakini kukucheza na wale matenganyasi, yani unamchukua pale, unamleta hapa, unasema ah, mimi banangu nimevua samaki. Samaki wa kumchukua kwenye vidimbwi na samaki wa kumtoa baharini ni tofauti. Ule kwenye vidimbwi wale ni vyura tu. Wanabadilika wanakuwa samaki. Lakini kule baharini sio vyura, wale ni samaki ambao tunawajua wenyewe wamekamilika. Sio wa kutengenezwa na viruirui huko. Kwa hiyo Chama pale siwezi kumsifia. Nasubiri hapa. Umeona hii mechi hii inayofuata hatua ya pili. Sisi ndo kwanza wakubwa tunaanza kucheza. Ndio maana kwamba ile ni ngao ya jamii ya mashindano ya klabu bingwa na shirikisho. Kwa sababu haya hayana hesabu. Hesabu yote wakubwa tunaanza kucheza mwezi wa 9.
Kwa hiyo hapa ndo tunaanza kuhesabu sasa Chama anafanya nini? Sababu hawa Ethiopia ambao wanakutana nao watu hawazungumzi, vyombo vingi vya habari havizungumzi ile timu ya Ethiopia ikoje, ile ya benki. Sawa? Leo hii wananchi wametumia Chamazi ndio kama uwanja wao wa nyumbani kwenye mashindano ya kimataifa na ligi kuu watacheza pale. Lakini leo hii tumepata taarifa wanaelekea Zanzibar. Wanafuata nini? Pale ule uwanja umejaa maji. Ile pichi imeshachulika, haustahili, unatakiwa ufungiwe. Au wana sababu gani ya msingi kuhamisha game Chamazi kupeleka uwanja wa Amani kule Zanzibar? Unaweza ukatoa sababu, maana yao sababu hawana. Sababu tunazozijua sisi, hawa washaona hawa jamaa wanakuja kucheza nao wana ubora kuliko wale shangazi zao wale waliocheza nao. Kwa hiyo wale watakuwa wana udugu nao, ndio maana wanataka kuwapeleka Zanzibar. Pengine kule wataenda kuwapeleka machinjioni, na mimi naona ndio wameenda kuyakanyaga, bora ile mechi baki pale pale.
Kwa hiyo Yanga kwenye mechi ya pili una wasiwasi kwa wanaweza kwenda kupoteza kwenye klabu bingwa?
Na wasiwasi mkubwa kwa sababu kule Zanzibar watakuwa wageni. Bora wabaki Chamazi kwa sababu ni nyumbani. Ukishazungumzia Tanzania ni visiwani na hapa, yani bara na kule visiwani. Lakini tunakuja kupata Tanzania, si ndio? Hasa wale ni wetu, lakini kule tayari kuna shirikisho lao la soka, wana timu zao na wana ligi yao. Unapoenda kupeleka mchezo wao kule, we manake tayari kule mgeni. Yaani ile mechi inakuwa neutral ground. Msopia mgeni na we Bwaga Bwaga FC unakuwa mgeni. Kwa hiyo ile mechi itakuwa ngumu. Alafu kwa bahati mbaya uwanja wa Amani upo pale pale kwenye mizizi ya Simba Unguja. Simba wote wako Unguja. Ukifuatilia watu wa Zanzibar ukiwauliza wanakwambia makao makuu ya Simba yako wapi? Yako Zanzibar. Makao makuu ya Bwaga Bwaga FC yako wapi? Yako Pemba. Kwa hiyo kama wangeenda Pemba wangefanikiwa. Ila kwa pale Unguja na wasiwasi mkubwa sana, inawezekana Tanzania ikabaki timu moja na ukawa msiba mzito sana. Kwa hiyo nawaomba tu wawe makini na huku kutaka kuhamishahamisha viwanja ovyo. Hawa sio kuwakimbia. Leo hii ukakimbia timu ambayo tunasemekana ndo kwanza msimu huu inashiriki mashindano haya. Yaani timu changa kabisa, leo unawezaje kuikimbia? Kwa hiyo hii pia inaweza kutupelekea kututia aibu kwenye nchi. Maana tushapata aibu tayari. Nafasi mbili zishaondoka kwenye maji mapema kabisa. Hasa na hii nafasi nyingine ya tatu inawezekana ikawa inaondoka. Tukabaki sisi tu ambaye tulitetea hizi nafasi nne kuzipata na kuendelea kuzitetea ndani ya miaka hii yote sita.
Wakati tukiachana na mechi za kimataifa, hebu turudi kwenye ligi. Simba inaongoza ligi ikiwa na magoli 7 na pointi 6. Wameshindana tu alama kukaa kwenye nafasi ya kwanza. Unazungumziaje performance ya Simba?
Performance ya Simba, sisi hivi tuna slogan yetu ya kusema kwamba tunajenga timu. Yaani timu bado haina muunganiko.
Bado hamjiamini?
Yaani si ndio slogan ya Simba? Yaani wewe wakati unawaza Simba wanajenga timu, wenzako wanachukua pointi wanaweka kabatini. Simba wanajenga timu, wanachukua pointi wanaweka kabatini. Mwisho wa picha unakuja kukumbuka shuka siku kushakucha, tunaenda kutafuta hela, wewe ndio unalala. Ndio kitakachoenda kutokea msimu huu.
Labda ni mchezaji gani ambao unamuona anakwenda kutengeneza ufalme pale Msimbazi awamu hii?
Kwa msimu huu ni kazi ngumu sana kujua ni nani anaenda kutengeneza ufalme, kwa sababu wachezaji waliosajiliwa ni wengi, afu wachezaji wote wanaonekana moja kwa moja wanaingia kwenye mfumo wa mwalimu. Yaani hapa mpaka sasa mwenyewe kuna kichwa kila nikiangalia, yani kila anayoanza na anayotoka anayoingia, yani kumtofautisha huyu na yule alotoka ni tofauti. Yaani sioni viwango, naona kama vinalingana. Kwa hiyo msimu huu kwenda kumpata Giant Simba kusema kwamba huyu ndo atakuwa kinara, atakuwa star wa Simba, nadhani star itakuwa timu ya Simba Sports Club na benchi lake la ufundi. Naamini msimu huu kwa sababu wote wanaenda kufanya kazi waliotumwa na mwalimu. Unajua tuna kauli sio Wazaramo tunatumia, ulioenda kutafuta naye kuni ndio utaenda kuota naye moto. Sio, umeelewa? Uliotafuta naye kuni ndio utakayeota naye moto. Ndio msimu huu, manake uliofanya naye kazi vizuri, huyo huyo ndio utaenda kula naye. Na maana wale watakaojituma mazoezini kuitumikia ile logo ya klabu ya Simba kwa jasho na damu ndio watakayopata nafasi msimu huu. Yaani unataka shangaa mtu ambaye unamwamini panga pangua msimu uliopita alikuwa anaanza, leo akawa anatokea benchi au asicheze kabisa msimu mzima, akawa mbao ndefu kule. Akaletewa na sigara akawa anavuta kule. Yeye akawa anachukua tu hela za Simba mpaka msimu unaisha. Kwa jinsi ninavyoliona ninavyofanya kazi. Unajua Simba wakipoteza mpira hawezi kumaliza dakika moja bila kurudisha mpira miguuni mwao. Yaani hicho kitu kilikuwa kipo miaka mingi sana Simba, lakini msimu huu tunakiona. Mimi hii Simba naiona mbali. Yaani ile Simba miaka 4 na hii ya sasa hivi hii inakuwa mara mbili yake ya ile miaka 4 ambayo tulikuwa tunapiga home and away. Hii ni balaa hii. Yaani hii ubingwa inawezekana mpaka mzunguko wa kwanza unaisha, ubingwa sisi tupewe tuweke kabatini.
Kwa mechi mbili ambazo umeziona Simba wamecheza, unaona Simba yenye ubora ule ambao unautaka wewe au bado mashabiki wenzako waendelee kusubiri?
Yaani hii tuendelee na kauli yetu, tuendelee kusubiri. Yaani huu ni mtoli. Nyama tutazikuta chini. Tuendelee kunywa mtoli. Maana kuna wengine wanatofautisha ndizi nyama na mtoli. Unajua vijijini huko wengi zile ndizi nyama ndio wanaita mtoli. Mtoli ni ndizi ambazo zinasagwa, yani unakuwa sawa na uji. Alafu nyama zinakatwakatwa zinatosa mule ndani. Ule ndio unaitwa mtoli, na zile haziwezi kuwa zinaelea, nyama lazima zizame. Kwa hiyo nyama utazikuta chini. Tunakunywa juu ule mtoli, alafu tunakutana na nyama chini, tunamaliza shughuli. Kwa hiyo tuendelee na kauli yetu, timu bado haina muunganiko.
Yaani wana Simba wote tulipo, mtu kulipo hivi, timu haina muunganiko. Sisi tunagonga mtu tunachukua pointi 3 sababu timu zote tunacheza na Simba sasa hivi. Tushacheza mechi ngapi mpaka sasa? Mechi 4 za kimashindano. Ngao Jamii mechi 2, wote tuliocheza nao wote wamepaki basi. Kasoro Azam tu ndio hawajaingia kwenye boti yetu. Lakini waliobaki wote wameingia kwenye boti. Pamoja Mwananchi alipata matokeo kwenye mechi ile Ngao Jamii, lakini alipaki basi. Kaja Coast kapaki basi. Kaja huyu nani Tabora kapaki basi. Kaja huyu Fountain Gate kapaki basi. Unajua kwa nini wanapaki basi? Hii Simba iliyosajiliwa hii sio kwa ajili ya mashindano haya ya ndani. Yaani mashindano ya ndani kwa ajili ya mazoezi kuelekea kwenye mechi za kimataifa. Na hizi mechi mbili hizi za ligi na hizi mechi mbili za Ngao Jamii, utaona kitaenda kumkuta yule jamaa muuza mafuta kule Libya. Tutarudi na tenki 200 za mafuta, petroli pamoja na diesel. Na lami pia tutachukua na oil tutakuja nazo. Yaani nchi hii sasa ndio itakuwa inauza mafuta hapa. Hatuwezi kutoa malori yetu kwenda kuchukua mafuta huko Libya. Mafuta yatapatikana hapa hapa. Yaani sisi tutakuwa tunayaleta tu hapa. Yaani vile visima vitakuwa vya kwetu. Shughuli tunaenda kuifanya pale Libya. Naamini hilo.
Unaizungumzaje mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu sana ya Simba na Azam FC?
Ni mechi moja tamu, ni mechi moja ya kushindani, ni mechi ya kuona burudani. Ila kwa Azam ambaye nimewaona msimu huu walivyoanza, sio Azam wale walimaliza msimu ulioisha. Wameninyongonyesha sana sana sana. Azam unajua na kikosi moja bora sana. Niliwasifu ligi ilivyoisha msimu huu uliopita. Ndio timu ambayo ilikuwa na performance nzuri kwenye ligi kuu hapa Tanzania bara kuliko timu nyingine yoyote, pamoja wa kuchukua ubingwa. Lakini nashangaa kwenye mashindano ya kimataifa niliwapa jicho la tatu kwamba hawa angalau at least watatusaidia kuongeza zile pointi ili mradi tutetee hizi nafasi nne. Lakini kilichoenda kutokea ni tofauti kabisa. Walianza na Coast kule Zanzibar kwenye Ngao ya Jamii wakashinda goli 5, lakini mechi ilikuwa mbovu walioiona. Mimi sababu sikuiona, nilikuwa uwanjani kwenye game yangu pale Benjamin Mkapa. Lakini mwisho wa picha nimekuja kuona mechi yao ya finali na nitarajia finali itakuwa ngumu hii hapa. Lakini mwisho wa siku ndio nimeona finali mbovu sijapata kuona katika finali zote za Ngao ya Jamii au za mashindano yote ambayo tumeshiriki hapa ndani. So walicheza finali msimu ulioisha kule Zanzibar, ulipigwa mpira mwingi. Finali imeenda mpaka kwenye extra time, kwenye muda wa ziada ule. Lakini nyama ngumu ikaenda kwenye matuta. Walishindwa wenyewe tu. Lakini walikuwa wanachukua kombe la FA msimu huu. Lakini nashangaa wameondoa wachezaji wachache, wameingiza wachache, lakini bado timu yao inaonekana kuwa mbovu mara mbili ya misimu miwili iliyopita nyuma. Sasa sielewi wana shida gani au Azam. Lakini hiyo mechi inayokuja wao na sisi, naamini watakuwa washajipata kwa sababu ni muda kidogo hapo. Watakuwa washacheza zaidi ya mechi 3 za ligi ama mbili, watakuwa wameshajipata, afu ndo watakuja kukutana na sisi. Naamini watakuwa kidogo, watakuwa na fitness ya kutosha. Mechi naamini itakuwa ya kushindana. Na nadhani wao wakiingia kichwa kichwa kama kawaida yetu. Sisi tumemkosa sana goli 3, goli 4, si Azam kumpiga kawaida. Sababu ile ni kijana wetu. Ila msimu uliopita ule nyuma upepo ulikuwa mbaya. 13 14. Nasema 13 14. 12 13. Huu msimu kwetu 22 23 msimu kwetu ulikuwa mbaya. Na ndio maana alitupiga kwenye mechi mbili, mechi ya ligi moja moja tukasale, na mechi ya tulikutana ya FA kule wapi Mtwara pia alitufunga. Akaenda yeye kucheza finali na wananchi. Kwa hiyo alipata nafasi tu ile ya kimsimu ulioisha, uliona tukatana mechi mbili kwenye ligi moja pale Mwanza, tukatoka sare ya 1-1, tukarudi mechi ya pili Benjamin Mkapa tukapiga goli 3-0. Kwa hiyo tumeonyesha kwamba sisi ni bora. Tukaenda tukakutana Zanzibar kwenye kombe la Muungano, tukawapiga goli 1 tukachukua lile kombe. Kwa hiyo binafsi tukawa bora msimu uliopita kuliko wao. Kwa hiyo naamini msimu huu kama watakuja hivi walivyoanza, wanaweza kala goli 7 ambaye ikawa historia kubwa waje kufungwa hizo goli toka wameanzishwa timu yao. Kwa hiyo inaweza kawa kipigo kizito sana, kwa sababu msimu huu timu yoyote inayocheza na Simba, nizamu ya kwanza waliohamasishana, maana tumepata taarifa viongozi wote wa vilabu 15 wamehamasishana, mnapocheza na Simba jambo la kwanza wekeni container. Ukiona container limewezekana basi mnakuja kuja kidogo. Ukiona wanawezekana basi wekeni Costa. Lakini bila hivyo kama unaweka golikipa tu basi hiyo timu lazima ipigwe goli 7 na kuendelea. Kwa hiyo saizi washahamasishana vilabu vote 15. Wanapocheza na Simba wanatakiwa waweke container lile 40 feet likae golini pa. Kama unavyoona mechi zote nne wote tuliocheza nao wamepaki basi. Pamoja hata watani zetu wamepata matokeo, wenyewe wamekubali ule mziki. Mwamnyeto anaojua na hema kama chura kutoka kwenye maji. Amekubali hii Simba ni bora. Alafu ndo kwanza ilikuwa na mwezi mmoja. Je, mpaka tunapokuja kukutana wao mwezi wa 10 tutakuwa tayari tuna miezi mitatu. Hiyo itakuwa balaa. Hawa wananchi na wasiwasi. Hizi vijezi vao vijola walivyotoa hivi waliweka hizi namba 5 zikabadilika zile. Tukadabo.
Awesu Awesu ingizo jipya kwenye kikosi cha Simba na anaingia sasa kwenye first 11. Unazungumziaje performance yake?
Awesu Awesu ni mchezaji mzuri sana, muda mrefu toka yuko Azam, katoka Azam, kaenda pale KMC kwa mkopo, mkopo umeisha akambakisha pale KMC, wakaendelea nayo. Awesu Awesu ni mchezaji mzuri sana. Hata hao Bwagabwaga alipokutana nayo kwenye mechi zao zote aliwasumbua sana. Sana tena zaidi ya sana. Mimi naamini hakuna rasi asiyojua mpira. Ukimwona rasi ajue mpira ndio wao kina Jobe. Wamekuja na nywele wamenyoa hapa. Yaani zile zilikuwa za mchongo za kuiga zi. Lakini rasi yoyote mpira lazima ujue. Umeona Kimbwa alichotusumbua juzi hapa. Si umeona? Kimbwa alitusumbua sana kwenye ile game. Kwa sababu gani? Anajua mpira muda mrefu toka kwa kule Mtibwa Sugar. Mimi nikawa najiuliza hapa kapotelea wapi Kimbwa, kumbe yupo bwana. Ametuonyesha kitu. Kwa hiyo hakuna rasi asiyojua mpira. Na ndio maana unamuona yule Mavambo, Fernandez, wote ni rasi.
Umeona kazi wanaifanya? Umeona golikipa wetu Kamala yule rasi, au uone kama ana vinywele vyake kama mamba alozeeka yule. Anakuwa na ufitu hapa juu. Yaani rasi wote lazima wajue mpira. Kwa hiyo unamtaja Awesu Awesu, huyo ni bonge la fundi na nani nimeahidi msimu huu ukiisha, msimu ujao yule tunauza. Tuna taarifa yule pale anahitajika Bayern Munich.
Wanasema ukiwa na rasta tu unasajiliwa Simba.
Sio kila rasi anaweza kusajiliwa Simba. Simba tuna watu wa kuangalia jicho la mwewe. Sisi tuna scout. Hatuokotaga okotagi ovyo wachezaji. Hapa katikati walipita wauni fulani. Walikuwa wakienda wakipointi kitu, wanapiga simu tu maeneo fulani hivi. Watu wanaenda wanamchukua yule mtu. Lakini sasa hivi hizo simu hakuna, simu zote zimezimwa pale Minara Msimbazi pale hamna. Sasa hivi tuna watu kweli wa kwenda kufanya scout nao, unaona wote walituletewa wote. Unaona wanaingia kwenye mfumo wa mwalimu wote. Au sio kusemekana wewe Mukwala si yeye afungi na nini, Mukwala yule pale anafunga goli, vimetokea vipembuzi vya mchongo vinasema goli lile hata mimi nafunga lile. Au atakaye kwa mwanangu anafunga lile. Goli lile unaweza kafunga wewe. Kila siresi unaweza kafunga lile. Yule anajua. Sasa yule mdomo atakuja kuwazima kwenye hii mechi ya dabi. Kama amefunga Musonda yule anakosaje kufunga? Amefunga Gwede, asifunge huu mwamba kutoka Uganda. Hatuje kuchukua kilaza sisi kutoka Uganda. Wamekuja wengi tu hapo, umeona wamefanya kazi vizuri hapa kina Tadeo Lwanga. Hatuje kuchukua watu wabovu wabovu sisi. Sisi tunaleta watu hapa. Kwa hiyo mimi nakuahidi hii Simba hii hapa. Hao walivyokubaliana huko. Kama kuna mwingine atakeuka kama walivyotaka kufanya hawa nani hao? Hawa Fountain Gate ambao walikuwa Singida, sasa hivi wataka kujiita Singida. Hao walianza kufunguka, waliweka bajaji golini. Walivyopigwa chuma moja tu, container lao wamepiga simu limekuja fast, wametua container hapa. Lakini wasingefanya hivyo tu, wangekula goli 10. Sisi hatutaki masiala msimu kwenye ligi. Kwa wanaotubeza watubeze. Na nikuahidi mechi mbili tuna goli 7 na pointi 6. Huu msimu mpaka ukiona umeisha Simba na goli 200 plus. Ndio kwa mara ya kwanza Simba atafunga goli nyingi msimu huu.
Unapeleka salamu gani kwenye vilabu vingine ambavyo wanashiriki ligi kuu ya Tanzania bara?
Mimi salamu yangu kwa hasa tu kuwa makini wanapocheza na mnyama. Hiyo ndio salamu kubwa nawapa. Wawe makini wanapocheza na mnyama.
Habari ya mjini ni Chekecha Mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku. Shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kwenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha Mkwanja ni mwendo wa vibunda.